Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, ningependa zingatia hichi kwa sababu kitakusaidia kwenye safari yako ya kumtumikia Mungu. Dini kwako unaichukua kama kitu gani na Mungu kwako unamchukua kama mtu gani kwenye maisha yako? Kuna watu wengi leo hatupati neema ya Mungu, hatupati baraka za Mungu, hatutembei katika uwepo wa Mungu na msaada wake, ni kwa sababu kuna vitu tumeshikilia hususan dini na tunapoteza baraka za Bwana. Sasa ningependa zingatia hichi kwa sababu ni lengo kubwa Mungu akuokoe. Kwa sababu kuna vitu kwenye maisha yako dini haitoweza kukuokoa, ila ukijua siri za Biblia zitakuokoa. Kusoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka kuanzia 26 mpaka 27, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Mtu wa Mungu, leo kama unajidanganya kwa sababu ya dini yako, unasimama kwenye dini yako, unajitetea kwa dini yako, utapoteza mwelekeo. Dini ni nzuri, lakini dini isiyofanya uzuie ulimi wako au mguu wako kutenda maovu, ndugu yangu, hiyo dini haifai. Dini yoyote inayokufundisha kuwachukia maadui, dini hiyo haifai. Dini yoyote inayokupeleka wewe kwenye dhambi na kufanya mambo yasiyofaa, dini hiyo haitokusaidia chochote. Dini yoyote inayotetea maovu ya kumkufuru Mungu, dini hiyo haifai. Maisha yako hapa duniani lazima ujue dini safi isiyo na taka ni kuangalia watoto yatima na wajane na kujilinda na dunia. Ina maana kuacha dhambi pasipo na mawaa. Watu wengi tunatamba katika dini, watu wengi tunatamba kwamba sisi tunatoka dhehebu fulani, lakini hayo yote ni ubatili mtupu hapa duniani. Anza kufuatilia neno, anza kujua neno, anza kuishi neno, anza kutembea katika neno, anza kumpenda Roho Mtakatifu, anza kumpenda Yesu, anza kumpenda Baba yetu. Kumbuka na Mafarisayo na wao walikuwa na dini, lakini walikuwa wampendezi Mungu. Kwa hiyo kushikilia dini unaweza uwe kama Farisayo, lakini ukitembea katika neno unakuwa mwana wa Mungu aliye hai. Leo badilika rafiki yangu, usije ukaamini dini isiyokusaidia. Kama ni dini ikufundishe matendo mema na kukuongoza kwenye njia inayompendeza Mungu. Leo badilika rafiki yangu, usipobadilika leo, baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia hiki ili maisha yako yawe salama katika Kristo Yesu. Mtu wa Mungu kote kule uliko, sikutishii, ila nakwambia na kuonya ili uchukue hatua itakayokusaidia kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, usiache kutuma maombi 12. Mtu wa Mungu, usiache kufuatilia, tuna vitabu, tuna ushauri. Mtu wa Mungu, usiache kuishi maisha yanayompendeza Mungu na kusoma Biblia ili maisha yako yawe salama hapa duniani na mwisho upate uzima wa milele. Nawapenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda. Baba yetu wa mbinguni ni kipenzi cha moyo wetu hapa duniani. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.